Taarifa zilizotufikia hivi leo ndani ya NiaMedia ni kwamba mfanyabiashara maarufu Mark Zuckerberg pamoja na Kamala Harris wapigwa marufuku. Marufuku ya kuingia nchini Urusi sasa itawajumuisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, mwanzilishi wa Facebook kampuni ya Meta Mark Zuckerberg pamoja na maafisa wengine, wafanyabiashara na wanahabari 27 kutoka taifa hilo. Serikali ya Urusi imesema watu hao wamezuiwa kwa muda usiojulikana ikiwa ni hatua ya kujibu vikwazo vinavyozidi kuongezeka dhidi ya Urusi. Tangu vita kuanza nchini Ukraine, viongozi na watu mashuhuri kutoka mataifa kadhaa yakiwemo Marekani, Uingereza na Kanada wamepigwa marufuku kuingia huko nchini Urusi. Hizi ni taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote za kijamii, kisiasa, kiuchumi. Vile vile usichoke kwenda kufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote zilizo kamili. Na kusogezea taarifa hizi kwa karibu ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.